Na mtazamaji, ni miaka 10 tangu kuzinduliwa kwa katiba ya mwaka 2010, katiba ambayo Wakenya wengi walikuwa na matumaini makubwa ya kwamba ingeweza kubadilisha maisha yao. Na baada ya miaka 10 tunatathmini, tunaangazia, tunachanganua, je, tumeweza kufikia gani na ni yapi ambayo labda tunahitajika tuweze kufanya kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yalikuwa matarajio yameendelea kuafikiwa. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi Mwanga Uongozini ndani ya runinga ya MBCI, kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali ya uongozi na jukumu lako, nafasi yako, mchango wako katika kuweza kuhakikisha uongozi bora kama Mkristo, kama kiongozi Mkristo, kama mwananchi na vile vile kama Mkenya mzalendo. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki hukujia kila wiki na siku ya leo kuweza kutusaidia kuangazia suala hili kwa kina ama mjadala huu kwa kina, niko na wageni ambao wameweza kujumuika nasi kwenye studio. Niko na Bwana Joseph Omondi ambaye ni mkurugenzi shirika la kutetea haki za kibinadamu la Midrift Human Rights Network. Karibu sana Bwana Omondi na shukrani kwa kuungana nasi.
Asante sana kwa mwaliko.
Naam. Na vile vile niko na Daktari Peter Mbai ambaye vile vile ni mwakilishi wadi wa Kabazi katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana daktari kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo.
Asante sana na salamu nyingi sana kutoka wodi ya Kabazi, eneo lote la Subukia na pia bunge la kaunti ya Nakuru.
Naam. Yes.
Nimewasalimia sana wote ambao
Naam, tunashukuru sana na shukrani sana vile vile kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo katika kipindi Mwanga Uongozini. Na mtazamaji, kumbuka vile vile unajumuika nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuko na mtandao wa Twitter, Instagram na vile vile mtandao wa Facebook kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na bila shaka utakuwa unashirikishwa moja kwa moja katika mjadala wetu wa siku ya leo. Vile vile tutumia rafa fupi kupitia 22545, 22545, na bila shaka vile vile tutakuwa tunaangazia maoni yako kuhusiana na mada yetu siku ya leo kwenye kipindi Mwanga Uongozini. Na labda tunapotuanza, nikianza na Bwana Omondi, ni miaka 10 tangu kuzinduliwa kwa katiba mpya, na mwaka 2010 maelfu kwa maelfu ya Wakenya wakaweza kuingia katika uwanja wa Uhuru Park kuweza kuangazia uzinduzi wa katiba hii, na kila Mkenya alikuwa sasa ameambiwa kwamba hii ni katiba ya mwananchi, ni katiba ya Mkenya wa kawaida. Labda tulimaanisha nini wakati huo?
Tulimaanisha kwamba tuwe na mwanzo mpya. Na mwanzo mpya ni kwamba katiba ambapo nyakati inaandikwa katika context, hii context mnaita katika muktadha ama katika muktadha fulani.
Naam, na katika muktadha.
Ni kwamba kuna mahali tunatoka, mahali tulikuwa na mahali tunatazamia kuenda. Na inakuwa ni kwamba ni katiba ambayo inaandikwa na Wakenya. Kwa vile kuna mipangilio ambayo Wakenya wanahusishwa na wanasema hivi ndio tunataka utawala uwe. Hivi ndio tunataka pengine tuwe na ugatuzi. Tunataka mashirika kadha wa kadha, hivi ndio tunataka yaendeshe mambo yao. So tulikuwa tunatarajia mwanzo mpya, na pia tulitarajia kwamba sisi wenyewe kama Wakenya hii katiba ambayo wazungu wanasema the letter and spirits iwe kwa roho yetu, sio iwe tu kwa vitabu. So hiyo ndio ilikuwa matarajio.
Naam, Daktari Mbai, Mkenya wakati ambapo alikuwa anasema kwamba hii ni katiba ya Mkenya, je, ukiweza enda kule mashinani siku ya leo bado Mkenya anakumbuka ya kwamba miaka 10 yenyewe ni katiba ya Mkenya ambayo tuliweza kupata?
Nikwambie ukweli Wanjiku ni kwamba kama kuna jambo lilitendeka Kenya ambalo lilibadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida ni katiba mpya, haswa kipengee cha ugatuzi. Hii ni kumaanisha Wanjiku pale mashinani katika zile vijiji zetu zote angeenda aseme, mimi haja yangu ni daraja, haja yangu ni maji, haja yangu ni barabara iwekwe murram niweze kufika nyumbani. Ya kwamba inaweza fanyika, alafu hata BDN aende Nairobi. Zamani kulikuwa na ile kitu ilikuwa inaitwa District for Rural Focus for Rural Development, District Focus for Rural Development. Lazima DC angekaa chini, pesa itafutwe Nairobi. Alafu news ilikuwa inasema hiyo yote itafanyika mara tu pesa ya serikali itakapopatikana.
Pesa ikipatikana.
Now that's what we grew up with. Lakini kwa sasa inawezekana. And I want to say this. Leo kuna mahospitali nyingi sana ambazo kama Nakuru for example, tuko na hospitali zaidi ya 200 ambapo mtu anatembea na miguu anafika kwa hospitali. Kuna borehole zaidi ya 250 ambazo zimefanyika kwa miaka hii ya ugatuzi. Kuna mabarabara ambazo hazijafunguliwa kutoka independence, kutoka uhuru, kutoka watu waingie kwa ile mashamba. Tumeweza kununua matinga, ma excavator, kila kitu zinazunguka zikijaribu kufungua. Yaani ni kumaanisha mwananchi alipatiwa nafasi ya kukaa kwa kaunti yake, ajipange kwa karibu.
Mimi nikienda pale nikipatiwa matarajiwa, nitakimbia tu kwa governor nianze kuengage na yeye. Na ikifika miezi 3, 4, 6, ile jambo inapatikana. Kwa hivyo ukweli ni kwamba ugatuzi ulikuja kusaidia. Of course kulikuwa na changamoto mingi kwa sababu haswa watu tulikuwa na ile fujo ya kutoa mamlaka kutoka kwa president kuigawa. Alafu pia vile tulichukua counties ni kama hivi sasa ni kama tulienda kwa kiujamii. Lazima watu fulani ikue hivi. Wengine walikuwa wanauliza kwa nini nani alikuwa amesema district zikuwe vile? Sababu tulichukua zile district za zamani. Kwa hivyo masuala mingi ikaibuka, especially kama wakati huo wa kugawa pesa. Unaona ni kama watu wanaenda kijamii kwa kimakaunti kwa sababu watu fulani wanaishi pale. Pia kuna changamoto, na ni kweli tuseme nyingine mingi tunaambiwa ya kwamba si nyinyi mnasema pesa, lakini tunaona kuna corruption, kuna uvujaji wa pesa za serikali. Mimi niseme hivi. Kwanza mambo ya hiyo yote yenye tunaambiwa saa yote ya kwamba tunaitisha pesa lakini kuna shida. Mwangichu, shida ya corruption iko kila mahali. Kuanzia Catholic primary school yenye uko hapo karibu kwenda all the way county mpaka national. Ni itatuliwe kama jambo la kitaifa. Isisemekane county ndio pesa inaibiwa, hata national inaibiwa. Kwa hivyo kila mtu wacha tupigane na mambo ya bila kusema ugatuzi haifai kwa sababu pesa inavunjiwa.
Na Daktari Mbai, tutakuwa tunaingia sana katika changamoto ambazo labda tumeweza kuona katika labda hii miaka 10, hususan hata baada ya kuweza kupata hii katiba mpya.
No.
Lakini alivyosema Daktari Mbai, Bwana Omondi, maisha ya Wakenya miaka hii 10 tunaweza tukasema imebadilika kulinganishwa na miaka 10 kabla mwaka 2010.
Nakubaliana naye kabisa kwa sababu tumeishi katika nchi hii na tuliona kwamba kuna mabadiliko kabisa. Kwa sababu nakumbuka tumekuwa na mamayors hapa. Unaelewa? Na hapa hivi tulikuwa na municipality ya Nakuru na tulikuwa na municipality ya Naivasha na tulikuwa na county council ambayo ilikuwa tunatumia hizo sehemu tatu kupata maendeleo. Unaelewa? Lakini maendeleo baada ya ugatuzi, unaelewa? Imekuwa ni kwamba tumesema kwamba public participation, kuhusisha jamii moja kwa moja, kusema zile mambo ambayo wanataka, imekuwa sana na imenawiri sana wakati wa ugatuzi, kwa sababu tuko na fedha zetu na sisi wenyewe tunaweza jiamulia. Kumbuka nyakati ile the minister for local government alikuwa anaweza vunja any council, alikuwa na hiyo power, alafu mnateuliwa mtu ambaye hajachaguliwa to run that council. Unaelewa? So mambo kama haya haiwezekani. Unaona, sababu watu wetu tunawachagua, tuna fedha zetu. So kuna maendeleo ambayo imetokea kwa sababu ukienda kwamba unajua hujawahi tembea. Ukitembea kaunti zingine ambayo watu walikuwa hawajaona lami na macho.
No.
Sasa hii lami imefika kwa sababu ya ugatuzi. Unaelewa? Mambo ya health, kwa sababu health kwa wingi sana imegatuliwa. Unaona? Imekuwa pale kwamba tuko na health centers kila mahali. Unaona? Mama yangu, mimi mama yangu anatoka Kakamega County. Nakwambia lami imepita mpaka kwake.
Yes.
Hospitali iko karibu pale. Unaona? So nikimueleza mambo namna gani anasema siku hizi iko mambo sawa. Oparanya alikuwa hapa na tumepata ABCD.
Yeah.
So tumepiga hatua. Lakini mahali tunaenda bado tujafika. So inatakuana kwamba vile tunatembea hii safari tuwe kwamba we improve as we go. Mtoto hawezi zaliwa leo na hiyo kwamba amebalehe kesho na kwamba sasa sijui amezeeka kesho kutwa. Unaona, ni safari ambayo tunatembea tukiangalia what works, what can be improved. Unaona, what are the lessons learned. Ni pole pole namna hiyo.
Naam, lakini kwa hiyo miaka 10 kulingana na wewe Bwana Omondi, unafikiria kwamba mahali ambapo tumefikia ni vile ambavyo labda tungetarajiwa? Unaweza labda kwa asilimia 100 unaweza kusema tumefikia ngapi?
Unajua kuna vile bwana mheshimiwa amesema, kuna watu ambao bado at the national level wanatupa vijembe sana katika ugatuzi. Unaelewa? Because you see, kama umezoea power alafu all of a sudden katiba inakuja inakunyang'anya some power, kuna some sort of resistance from the center. Kwa mfano, health has generally been devolved. Imebaki tu hizo referral hospitals, national hospitals na policy. Pesa nyingi za health zitakuwa zikuje county, haziji. Vijembe vinarushwa. Unaelewa? Kuna mambo kama for example disbursement ya pesa katika county in a timely manner. Napata kwamba hawa watafanya bajeti yao nini, bado wanangoja pesa ikuje. Kitu ya tatu, katiba inasema kwamba pesa ambazo zinataka zikuje mashinani Inatakiwa ikuwe kwamba ni kiwango fulani 15% of the latest audited accounts. Tunapata kwamba hizo audited accounts zinachelewa, so hatupati ile pesa ambayo inatakikana tupate. For example, sahi calculations zikifanywa, it's not the audited account ya the last audited account, pengine sijui ni ya mwaka gani. So katika hali hiyo tunasema kwamba mtoto analelewa, kuna watetezi na wale ambao wanamkinga huyu mtoto asipate maradhi, lakini kuna wale ambao wanamrushia corona.
Na Daktari Mbai, najua sana umechangamkia sana swala la ugatuzi, hususan labda ukiwa mwakilishi wadi, ikiwa ni tunda moja la katiba hii mpya. Binafsi ukiwa katika labda eneo lako la uwakilishi wadi, tukitumia kama mfano kwa vile vile mwakilishi wadi mengine katika nchi yetu ya Kenya, unadhani ya kwamba kabisa hii ndio ilikuwa jambo ambalo labda limeweza kusaidia sana Wakenya katika kupiga maisha yao kiuchumi?
Kabisa haswa, na hivyo ndio ningependa kusema. Nikitazama zile mambo ama miradi ambayo imeingia, nikichukua vile umesema mfano, kwa mfano tu kwa haraka ni kwamba kwa wakati wa kwanza, for the first time, tumeweza kuchimba borehole kama 10, 6 na kupitia kaunti na 4 kupitia marafiki zingine kutoka serikali kuu ambao tumewaomba watupatie. Hizo borehole 10 kwa miaka tu kama 3 ambayo imepita ama 4 ya ugatuzi. So ninajaribu kuimagine kama ni mabarabara kufungua kilomita kama 100 na 150 ama 200, kuweka murram, kuweka makarabati. So ningependa niseme ya kwamba hili jambo halingewezekana mbeleni, na ningependa tu protect Wangicho, hebu tutumie wakati huu ya miaka 10. Wacha tupigie debe devolution.
Sure.
Tupigie debe ugatuzi na tuseme hii imekuja kusaidia. Alafu venye umeuliza sasa tuweze kuweka nuts capacity tuijenge, tuweke uzito ile kitu inaitwa public participation, ndio Wanjiku aelewe, because ile shida kubwa na katiba Wanjiku ni kwamba watu wengi hawashikanishangi venye kunaendelea. Wanjiku alichagua watu 6. Hajui MCA ni nini, MCA. Sisi tunaenda tunakutwa, tunaulizwa maswali mengine, lazima uchangamke sana na ukuwe na akili mingi. Wanjiku kubalance, juu huwezi ambia Wanjiku enda uulize governor, enda uulize MP, huwezi mwambia hivyo. Lazima uchangamke, ukuwe na capacity. Ukirushwa mama anakuja na kukuta mimi ananiambia mimi sijai kula pesa ya watu wazee. Na ni mama wa 75 years. Namuuliza kulienda aje? Hapana, sikuhesabiwa. Lazima uchangamke wewe mwenyewe, umjibu, umwambie hapana, wale walihesabiwa, yani hata kama si kazi ya MCA.
Kumaanisha kwamba Mkenya kuelewa majukumu ya viongozi mbalimbali.
Hajaelewa nono, kuna shida kubwa sana. Na shida ule mtu anapatikana asubuhi kila siku hapo ni MCA.
Okay, sure.
Na mnafaa hata MCA anaombeago sana. Mimi ningependa niwaombee wa MCA. Watu waombee MCA wao kabisa. Kwa sababu ile mambo anakutana nao ni mingi. Mtoto akizaliwa ako pale. Shida ya bill ya hospitali, ya shule, ya college. Mbunge atapiga round 2 alafu aseme ameenda kazi Nairobi. Alafu aende aseme ametumwa nje kazi. Aende mwezi mmoja pole, ninasema tu kwa mfano. Governor kazi yake si ni kaunti mzima. Senator si ni kaunti mzima na pia kwa huko. Kwa hivyo kazi ya MCA ni ngumu mashinani. Lakini nasema hivi, capacity building pia iwemo kwa counties. Kidogo tu ndio Wanjiku akiitisha barabara leo. Wakati napiga mwaka mzima anaanza kuuliza maswali. Anauliza MCA na ile kitu ulituambia kwani iko wapi? Lakini remember kuna budget. Ukikuja useme unataka daraja mwezi wa pili, lazima tungojee miezi 6 tupitishe budget. Alafu procurement ianze miezi ingine kama 6. So hiyo cycle lazima watu waelewe ya kwamba inakuwa hivyo, lakini capacity pia ya county government pia ikue. In short, tukiwa na mtoto hapa, hebu tumlee na tuweke uzito. Central government huwa inashikilia hata leo haijaiamini devolution ilikuja. Haijaiamini ya kwamba hii pesa yote inatuma na ni pesa kidogo yenye ni kama tunaomba. And remember, Wanjiku hana matumaini mengine kwa dunia yake yote. Yeye tu hataki kujua alikupatia power zote watu 6. Yeye tu ni kadaraja ile anapita. Yeye tu ndio anataka. Si tumpatie tu. Si tumpatie hiyo kitu anataka. Hii ingine yote hataki kujua kenye tunafanya kama viongozi.
Na ni kipi ambacho kinapaswa ili Wanjiku labda aweze kushirikishwa, aweze kujua kile ambacho labda kinapaswa kufanywa na nani ambaye labda anapaswa kutekeleza, anaweza akajumuishwa vipi, nani ambaye anapaswa kuwajibikia hili?
Kila siku hiyo ndio kazi ambayo tunafanya sasa. Na ndio maana ningeomba mtu kama Omondi ni expert wa mambo kama ya civil society, alete civic education. Pia sisi tumepitisha sheria ya public participation katika bunge. Yaani watu wahusishwe, huwa wanaambiwa sisi tunafanya, kama sisi wengine tunawaita Wanjiku, tunamwambia leteni ile mambo mnataka na muandike hapa hivi, ndio tunazidi tukifuatilia. Hiyo ni kazi yetu wote, ku strengthen devolution. Yaani kuweka uzito ile ugatuzi.
Naam, kabla kweli kabisa, kabla ya kwenda kwenye pumziko, Bwana Omondi kutoka katika mashirika ya kijamii, je, unafikiria kwamba ni Mambo gani ambayo inaweza ikafanywa, michakato gani ambayo labda inaweza ikaimarishwa ili Mkenya katika hii miaka 10 kuweza kujua kile ambacho anapaswa, haki zake za kimsingi katika katiba hii? Kwa kiufupi tu kabla ya kuingia katika pumziko.
Nakubaliana na kiongozi hapa hivi, lakini nikisema hivi katiba, nimekuambia katiba, mambo ya public participation has been mentioned 17 times deliberately. And ukiangalia County Government Act ambayo ni Biblia ya hawa ya Quran County, County Government Act, utapata kwamba kuna big chapter on civic education and public participation, access to information. Big chapter. Apart from Makueni, no county has operationalized that chapter in the County Government Act. Kwa sababu public participation inamaanisha kwamba county government, particularly the executive, it creates structures at the county, sub-county na ward level ambayo tunajua na iko ratiba kwamba siku fulani, mwezi fulani tutakuwa tunakutana, ward administrator anakuja na information about what the county is doing. Umeelewa? Anaalika maybe a representative from the MCA. Unaelewa? So that huyu mtu ambaye anakaa Kiptororo ama Kabazi haifai akuja hapa headquarter kuuliza information. Inafaa akiingia pale kwa ward administrator pale, anapata ako pale na meza yake na tarakilishi pale, anabonyeza hivi, anampea information. Unaelewa? Na wao wenyewe wana organize what we call public forums, eh? Because iko pale ile tu wa operationalize that framework, waweke budget kidogo. Sisi tumejitolea, tunaelewa? Kwa sababu sasa tumeona kwamba research ilifanywa kwamba watu wachache sana wanaelewa hii katiba. So sasa unaongea referendum, mtu hata hajui yenye iko, inaleta changamoto kidogo. Unashika? So sisi tutaanza mikakati, tutatembea na viongozi.
Kweli kabisa.
No, tutatembea nao at least to make sure kwamba watu wameelewa haya masuala ya utawala.
Mtatembea nao. No. Kweli kabisa. Na mtazamaji, ni mazungumzo mjadala kuhusu miaka 10 ya kuzinduliwa kwa katiba ya mwaka 2010. Mtazamaji, kumbuka unajumuika nasi katika kipindi Mwanga Uongozini ndani ya runinga ya MBCI, na siku ya leo nikiwa na wageni wachanganuzi ambao wanatusaidia kuangazia swala hili kwa kina. Niko na Bwana Joseph Omondi ambaye ni mkurugenzi shirika la kutetea haki za kibinadamu Midrift Human Rights Network, na vile vile niko na Daktari Peter Mbae ambaye ni mwakilishi wadi ya Kabazi katika kaunti ya Nakuru. Unajumuika nasi vile vile katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook, Twitter, Instagram na vile vile kwa kuandika anwani Mwanga Uongozini. Pia tutumie arafa fupi kupitia 22545, 22545, na bila shaka tutakuwa tunakushirikisha moja kwa moja katika mdahalo wetu siku ya leo. Tuna mengi zaidi ambayo tungependa tuweze kuangazia. Daktari Mbae, miaka 10 bado ufisadi ni kero, miaka 10 bado tunaona vuta ni kuvute kuhusiana na maugavi ama kutolewa kwa fedha za kaunti mbalimbali, na vile vile haki za kibinadamu tumekuwa tukiona Bwana Omondi zinaendelea kukiukwa. Je, masuala haya hayakuangaziwa kwenye katiba ama kulikoni? Ni katika muda usiokuwa mrefu mtazamaji, tunachukua pumziko la muda mfupi, tunarejea na mengi zaidi.